Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbeya. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, tumewaita hapa ili kuwapa taarifa rasmi kwa ajili ya kuihabarisha umma kuhusu maandalizi yanayoendelea kuhusu siku ya filamu kwa wasanii wa Mbeya ambayo inaandaliwa kwa ushirikiano wa uongozi wa wasanii wa filamu pamoja na sanaa za maigizo ndani ya mkoa huu wa Mbeya kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya. Kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imeipa filamu au eneo hili kipaumbele cha kutosha, na tumekuwa mashahidi jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe amekuwa ni msanii namba moja Tanzania kwa kuitangaza nchi yetu kupitia sanaa.
Her name is Samia Suluhu Hassan, and she is the president of Tanzania.
Na kwa kuwa wote tunatambua sanaa ni ajira, sanaa ni burudani, hivyo sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa kuandaa tamasha la kuwapongeza au kupata wasanii bora katika vitengo mbalimbali ambavyo vimeandaliwa ili kukuza sanaa yetu, kuipromote sanaa yetu na kukuza vipaji mbalimbali ambavyo vimejitokeza na vimekuwa ushuhuda mzuri kwa mkoa wa Mbeya.
Toka hapa. Wewe mbona unajifanya mjanja sana? Inakuhusu nini? Umekuja kutambulishwa wewe? Ni shughuli yako hii. Binadamu tumepishana, utumbo wangu ni mpana, hii sahani ni kubwa. Waliotengeneza wanataka ijayo wangetupa kasosa. Toka hapa. Mie, uje mie. Pumbavu.
Uwage na adabu wewe.
Kwa mwezi huu wa pili ambayo itakuwa tarehe 23 ya mwezi huu wa pili, itakuwa ni siku ya filamu kwa mkoa huu wa Mbeya, ambapo tuzo zaidi ya 12 zitashindaniwa, tuzo za aina mbalimbali ambazo tamasha hilo sasa litafanyika mkoani Mbeya tarehe 23 ya mwezi huu wa pili. Na siku hiyo mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, ambaye ndiye atakuwa akimwakilisha uongozi wa juu wa mkoa huu wa Mbeya katika kutoa zawadi kwa washindi wa kategori mbalimbali katika hizo kategori 12 zilizoandaliwa. Na jamii yetu ya mkoa wa Mbeya kwa maana ya wasanii pamoja na wapenda burudani watapata fursa ya kupiga kura kuchagua mwigizaji bora kwenye vitengo vyote 12 ambavyo vimeandaliwa kwa maana ya sanaa ya uigizaji. Namba moja ikiwa ni mwigizaji bora wa kiume, ikifuatiwa na mwigizaji bora wa kike, mwigizaji bora chipukizi wa kiume, mwigizaji bora chipukizi wa kike, muongozaji bora, muswada bora, usanifu bora, mpiga picha bora, mavazi bora. Hivi ni vitengo ambavyo vimekuwa vikiandaliwa hata katika ngazi ya taifa kwa maana ya kupromoti filamu, sanaa na waandaaji wa sanaa hizo pamoja na waigizaji wenyewe. Hivyo tumeona ni bora sasa tuiandae katika ngazi ya mkoa ili tuweze kuendelea kuwahimiza wasanii wetu, kuwapa hamasa, lakini pia na kukuza sekta hii kwa kuwa imeprove kutoa ajira nyingi katika mkoa wetu na katika taifa letu. Kwa hiyo tumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kupiga kura kwa mujibu watakavyopewa maelezo, lakini pia kushiriki siku hii muhimu. Na wakati huo huo tuendelee kuomba wadau mbalimbali ndani ya mkoa wetu kushiriki kunogesha ama kuboresha tamasha hili.